Hii ni noti ambayo inatumika pale nchini Misri. Tukumbuke kwamba Misri wanatumia hela inayoitwa Egyptian pound, paundi ya Misri. Hii ni noti ya paundi 200, noti ambayo ndio noti kubwa kuliko zote. Kama vile hapa kwetu Tanzania ni noti 10,000 ndio noti kubwa kuliko zote, right? Hii Egyptian pound 200 ukibadilisha ije kwenye shilingi inakuwa kama 14,000, shilingi 14,000 kwa hapa Tanzania. Na tukumbuke kwamba kabla ya vita ya Ukraine Russia, hii Egyptian pound ilikuwa na thamani kubwa maradufu kuliko sasa hivi. Sasa hii 14,000, kusema kweli, ukiwa na shilingi 14,000 hapa Tanzania huwezi kusema kwamba unaifungia safari kwenda Kariakoo ukanunue mashati mawili, upitie suruali tatu, magauni manne ya mke wako na vinguonguo vya watoto, alafu rudi nyumbani bado una chenchi za nauli. Hapana. Lakini hii hela hii noti 200 ukiwa nayo Misri unafanya nayo shopping hadi unachoka. Yani kwanza unaweza unaweka lita 8 za mafuta kwenye gari yako, ambapo hapa lita 8 Tanzania, lita 8 ni karibu 25,000. Alafu baada ya hapo panabaki hela ambayo kwa kweli inatosha kununua kiatu kikali, alafu unapitia mashati yako mawili mazuri. Baada ya hapo panabaki chenchi ya kununua kilo kadhaa za sukari, mchele, matunda ya hapa na pale, dawa kubwa ya meno, vishopping shopping vya nyumbani pale. I say, watu wa bia poleni. Bia moja huku Misri ni shilingi 4,000. Ila unawekewa mpaka karoti. Bia inakuja ikiwa na milolongo na mbwembwe nyingi sana, mpaka unaweza ukafikiri kwamba utaambiwa ni shilingi 10,000 kwa bia moja. Lakini ukumbuke kwamba Misri hakuna baa, pombe ni haram. Utazipata kwenye mahoteli makubwa huko na hutakiwi kunywa hadharani, watu wanapita wanakuona. Nikuoneshe noti zingine. Noti zingine hizi ni hela zingine, noti zingine. Hii noti inang'aa, inang'aa sana. Hii ni paundi 10. Ukishika kwenye mkono ni karatasi nzito sana, yani unaifili uimara wake. Ni noti ambayo imepambwa ama tuseme ina mwonekano mzuri kuliko noti zingine na ni ndogo kwa upana na urefu. Yes, nikuoneshe paundi nyingine, noti nyingine ya paundi 20 hii hapa. Hii nayo ni hela, sio ya kuchukulia poa, right? Ni hela inafanya mambo mengi. Rgs TV ndio jina la hii channel. Mimi ni Raphael Mtui. I say, tafadhali naomba ubonyeze neno subscribe ikiwa bado hujafanya hivyo, tupe support hiyo.